Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2025 2026 kunako ligi kuu ya NBC, ambapo tunashuhudia vilabu mbalimbali kwa sasa vipo katika maandalizi kuelekea katika msimu huo mpya, ambapo tunashuhudia wote msimu huu mpya utakwenda kufunguliwa kwa mchezo wa ngao ya jamii, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa Septemba 16 mwaka 2025 kati ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao kwa upande mwingine umepewa jina maarufu la Kariakoo Derby kutokana na vilabu hivi kuwa na ushindani mkubwa. Sasa kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026, tayari bodi ya ligi kuu Tanzania bara wameweza kutangaza ratiba ya michezo yote ambayo itakwenda kuchezwa, ambapo tunashuhudia kuna vilabu 16 ambavyo vitakwenda kushiriki ligi. Kwa hiyo kila klabu ambayo itakwenda kushiriki ligi kuu ya NBC basi itakwenda kucheza michezo 30. Pasipo kupoteza muda, pasipo kupoteza wakati, ngoja tukatazame ile ratiba kamili ya michezo ya ligi kuu ya NBC, ambapo tutakwenda kuangalia kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya tatu, ambapo kwa upande mwingine tayari kupitia bodi ya ligi kuu Tanzania bara wameweza kutangaza ratiba hii rasmi. Mara baada ya mchezo wa Simba na Yanga kuchezwa kwa kufungua ligi Septemba 16 kwa mchezo wa ngao ya jamii, basi ligi kuu Tanzania bara inatarajia kuanza rasmi Septemba 17 mwaka 2025, ambapo Septemba 17 2025 kutakuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza utachezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex, ambapo mwenyeji KMC Football Club watakuwa wakicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika saa 1 Mkwakwani Tanga, basi Coastal wenyeji watakuwa wakicheza dhidi ya Tanzania Prisons. Na mara baada ya michezo kumalizika Septemba 17, ligi kuu Tanzania itaendelea tena Septemba 18, ambapo Septemba 18 kutakuwa na michezo mitatu. Mchezo wa kwanza ni Fountain Gate wakiwa nyumbani kwao Tanzanite kwa Manyara majira ya saa 8 wakicheza dhidi ya Mbeya City ambao wamepanda daraja. Lakini saa 10:15 tunaona katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, wenyeji Mashujaa watakuwa wakicheza dhidi ya JKT Tanzania. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika saa 1 jioni katika uwanja wa Majaliwa Lindi, basi mwenyeji Namungo atakuwa akipapatuana dhidi ya Pamba Jiji. Na mara baada ya mechi hizo za Septemba 18 kumalizika, basi tunashuhudia mechi nyingine za raundi ya kwanza zitakwenda kuchezwa Oktoba 29, 2025, ambapo Young Africans Soccer Club watakuwa wakicheza dhidi ya Mtibwa Sugar majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na Oktoba hiyo hiyo 30, 2025, Tabora United wakiwa mkoani Tabora watakuwa wakicheza dhidi ya Simba majira ya saa 10 katika uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora. Na Oktoba 30, 2025 Azam majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex watakuwa kucheza dhidi ya kocha timu ya soka ya Singida Black Stars. Kwa hiyo tunaona hizo ndizo mechi za raundi ya kwanza, lakini katika raundi ya pili tunashuhudia Septemba 20 katika uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora watakuwa dhidi ya Dodoma Jiji majira ya saa 10, lakini Septemba 21 kutakuwa na michezo miwili, Mashujaa dhidi ya Mtibwa katika uwanja wa Lake Tanganyika saa 10 na saa 1 Namungo dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Majaliwa. Lakini Septemba 22 kutakuwa na mchezo mmoja, Coastal wakiwa Mkwakwani Tanga saa 1 dhidi ya JKT Tanzania. Septemba 23 KMC majira ya saa 10 katika uwanja wa KMC Complex watakuwa wakicheza dhidi ya Pamba Jiji. Na Septemba 24 kutakuwa na michezo miwili, Young Africans majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakicheza dhidi ya Pamba Jiji, huku Septemba hiyo 24 mchezo mwingine ni Azam dhidi ya Mbeya City saa 3 usiku katika uwanja wa KMC Complex. Na Septemba 25 Simba Sports Club watakuwa wakicheza dhidi ya Fountain Gate majira ya saa 10 katika uwanja wa KMC Complex. Na mechi za raundi ya tatu basi kwa upande mwingine zitakwenda kuchezwa Septemba 27 ambapo Tanzania Prisons watakuwa kucheza dhidi ya KMC majira ya saa 10 katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Na Septemba 27 hiyo Dodoma Jiji dhidi ya Coastal katika uwanja wa Jamhuri Dodoma majira ya saa 1 usiku. Lakini Septemba 28 kutakuwa na michezo miwili, Mtibwa Sugar dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa Jamhuri Morogoro majira ya saa 1:15 jioni. Lakini tunashuhudia hiyo hiyo Septemba 28 kutakuwa na mchezo kati ya Pamba Jiji dhidi ya Tabora United majira ya saa 8 mchana.
Lakini Septemba 30 kutakuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza utachezwa saa 8 mchana, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya soka ya Singida Black Stars watakuwa wakicheza dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa CCM Liti Singida. Lakini Septemba 30 Mbeya City watakuwa katika uwanja wa Sokoine majira ya saa 10:15 wakicheza dhidi ya Young African Soccer Club. Na Oktoba 1 kutakuwa na michezo miwili, JKT Tanzania dhidi ya Azam Football Club, mchezo ambao utachezwa saa 1 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam. Na hiyo hiyo Oktoba 1, 2025 tunashuhudia Simba Sports Club watakaocheza dhidi ya Namungo saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo tunaona hii ndio ratiba ya michezo ya mzunguko mitatu ya kwanza ligi kuu ya NBC. Lakini tunashuhudia Simba na Yanga watakuwa katika michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa, huku Azam na Singida Black Star vile vile ndani ya mwezi huu wa 9 na 10 watakuwa katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo inategemea ratiba itakavyokuwepo, basi ndio mechi ambazo watakwenda kuzicheza.